Mtazamaji wangu, inapendeza Mungu. Wakati mwingine tuko hapa Kisii na tunafanya huduma ya kutembelea wawili watatu. Tumetoka kanisani na tunazidi kuwa na neema ya Mungu. Kila ambacho kimenitia moyo kwa ajili ya mama mwenye amekuja, wanasema ni hivyo, hajawahi tembea. So imekuwa mzigo kwa watu. Tumemwacha kanisani akiimba, akiruka, na sisi tuende tutembelee watu. Kwa hivyo tuko Kisii. Kisii, huyu ni chairman, ile chairman?
Yeah, mimi ni chairman.
Huyu ni chairman Kisii. Kwa hivyo yao ndio wametukaribisha hapa Kisii. Wacha kueleze neno moja na Mungu wa Israeli akubariki.
Kwa majina ni Ronald Ndereba, mimi ni chairman wa Eden Gospel Trumpet Ministry, Nyansongo Altar. Niko na furaha sana kwa sababu mama ametembea na hiyo miujiza Mungu ametuonyesha, ametuonekania hakika. We thank you Prof kwa sababu ya kibali Mungu amekutumia kuponya hii mama.
So unamjua atembeangi Mkisii, anasema wanamjua na leo yametembea.
Ninamjua sana. Atembeangi kabisa. Yeah.
Kwa hivyo sifa zimrudie Bwana ambaye ametutuma Kisii, na Mungu wetu ainuliwe.
Ametembea. Amina. Yeah.
Kwa hivyo mtuombee mtazamaji wetu tunapotembea, na nyinyi mbarikiwe mahali mlipo.
Amina sana.
Asante.
Thank you.
So,
Amen. Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Nashukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya neema na kibali kikubwa. Nabii wa Mungu amefika Kisii kwa neema kubwa. Na hii ndiyo ile maandalizi ambayo mliona nabii wa Mungu alikuwa anaandaliwa kwa ajili ya kuvuka. Hapa hakukuwa na daraja. So watu wa Kisii wakasema ya kwamba lazima kujengwe daraja mahala ambapo nabii atapitishia gari. So imefanyika hivyo, wakaungana kwa ajili ya hii barabara itengenezwe ili mtumishi wa Mungu anapopita asianguke mtoni. So kwa neema ya Yesu Kristo, wanakijiji wakashirikiana kwa ajili ya umoja ili kuona nabii wa Mungu amefika vizuri ndani ya Kisii. Nawashukuru sana wote ambao walishughulikia kazi hii. Mungu awabariki sana kwa neema. Hakika mnapenda nabii, mmeonyesha mnapenda nabii. Mungu awabariki na watende mema kwa jina la Yesu Kristo, kwa sababu haijawa rahisi kufika mara hapa. Ni kwa ajili ya mkono wa Jehova, ni kwa ajili ya neema ya Jehova. So ni kazi kubwa ambayo walifanya kwa ajili ya makaribisho ya nabii Daktari Kennedy Asheri ambaye ni nabii wa mvua kama anavyojulikana hivyo. Akiingia mahali kunanyesha, hapa Kisii kunanyesha kwa ajili ya ushindi. Barikiwa sana na neema ya Yesu iwe juu ya maisha yenu.
Amen.
Tulikuwa tumeweka miti hapa.
Sema lakini kwa base 45. Au tutafika lini kweli?
Nini usiuliza na una degree unaweza enda tu. Na sisi tumekimbia kutoka huko tukuja hapa. So labda Mungu ana sababu. Kwa hivyo wakati mwingine hatuangalie kila mtu kama vile kila kitu ambacho tunafanya, ukiwa na nafasi wakati wote karibu. Kwanza tuko na revival kubwa sana hapo kesho, na tumekuwa nao kuanzia kesha jana asubuhi ya leo, hata tumeacha watu kanisani. So tunaenda kutembelea watu kwa nyumba zao wenye walitualika, tuwatembelee, tuwabariki, alafu turudi tuwe na ibada ambayo itaendelea kuanzia kesho, na kesho ni Jumapili. Sasa ibada yetu itaisha saa 8 sababu tuna pia sehemu zingine tunaenda. Kwa hivyo tunafanya evangelism, tunafanya door to door evangelism, tunahubiri neno la Bwana, watu waokoke, na tunajua washaokoka, lakini sio tunafanya ile polishing, yani kuwajulisha, lakini watu washaokoka, washajua Mungu. Kwa hivyo tunaambia tu kwamba kuwasihi tusimamia hapo, tuwe imara, ili Mungu akija tupate tukiwa tuko strong. Mwanadamu hupita kwa mateso, hupita kwa dhambi, lakini sisi tumkiri tu Yesu. Kwa hivyo nakubariki na hii utaenda uweke kwa mahali penye unaenda,
Na hata niweke kwa mlango wangu.
hata kwa pikipiki hapo kando.
Popote.
Mungu ni mwaminifu, anaweza fanya ukakuta. Mungu ni mwema, unajua. Unajua Mungu anakuanga mwaminifu. Okay. Si pikipiki mnaekanga ile ya kanjo ya county.
County.
Sasa na sisi tuwekee ya Mungu. We, ndio niwekee hapo. Acha mimi niweke.
Kwa hivyo ndio tubarikiwe. Itashika na hiyo gamu kweli na maji.
Ndio naangalia. Haita utaniwekea sasa.
Utaweka. Sasa hii brake light ya nyuma.
Nguo imekataa bwana. Hata kudunga sindano. Kwa imani yako. Sasa iko sawa.
Okay.
Lakini itatoka, nitakuongeza ingine.
Juu ya mvua, juu ya mvua.
Nikuwe mbili. Yeye anamtafuta kwa sababu.
Ni Mungu Baba.
Asante. Amen. Bwana asifiwe.
Amen.
Nashukuru. Sasa sijui tuko wapi na mwenyewe ako wapi.
Asante, karibu.
Umejificha nyuma.
Hapana,
Sasa tukaribishe ndio tujue kama tumefika ama hapana, tunaweza endelea na kumbe tumepotea.
hapana, umefika.
Yes. Asante.
Asante, karibu.
Mungu ni mwema na ambaye ametupa ruhusa ya kuingia mahali hapa ili tufanye ibada.
Asante.
Kwa hivyo tushukuru Bwana, kwa hivyo tunaweza kuwa na uhuru wa kusema na Mungu. Asante, tuamini mbele za Yesu. Asante Mfalme. Jina la Yesu lipewe sifa, jina la Yesu, jina la Yesu lipewe sifa, jina hilo, jina la Yesu lipewe sifa, nasema jina la nguvu zote, jina la Yesu lina uwezo, oh jina lake, jina la Yesu lina uwezo, haleluya, jina la Yesu lina uwezo, Baba wote we, jina la Yesu lina baraka. Haleluya, jina la Yesu lina baraka. Jina lake, jina la Yesu lina baraka. Baba, jina la Yesu lina baraka. Nasema jina la Yesu lina baraka. Baba, jina la nguvu zote. Haleluya, wote, jina la Yesu lina baraka. Haleluya, jina la Yesu lina baraka. Nasema Baba lina baraka. Oh, jina la nguvu zote. Baba yetu wa mbinguni, nakushukuru ni kwa sababu mwana wa Adamu umetuongoza katika mwenendo wa imani. Baba Yesu, tumeingia katika nyumba hii. Baba, ningependa kila mmoja akatamke katika nyumba hii kwa jina la Yesu Kristo. Baba yangu wa mbinguni, naomba rehema zako Baba wa majeshi. Mwana wa Adamu ambaye sinaweza simama mbele za nyumba hii Baba. Ninaomba nguvu na uwezo wako Baba ambao unaweza onekana. Mwana wa Adamu, mwinua imani, Yesu saidia watoto hawa. Baba yangu mwinua imani, linda mama Mwisraeli. Baba yangu fungua njia, mfungulie njia zake. Baba yangu mtembelee, kwa maana Bwana wanakungoja. Roho wa Bwana mtembelee kwa ukuu wako Masia. Baba yangu tembelea nyumba hii Redeemer El Shaddai. Mungu wa Ibrahimu, tembelea nyumba hii Baba yangu. Yesu wangu tembelea boma hili Masia. Yesu wangu tembelea boma hili Jehova. Ili boma siliko na kesi bila mvurutano. Ungependa Mungu afanye nini? Si ndio boma Mungu alinionyesha? Oh. Yeah. Nisaidie chumvi na mafuta. Acha nikuombe kibali. Baba yetu wa mbinguni, watoto wako hawana mahali pa kukimbilia, bali walijenga wakidhani wataishi.
Oh yes. Oh yes. Oh yes.
Baba, roho zote hazitasimama, nami naikabidhi mikononi mwako shamba hii, Roho Mtakatifu.
Oh yes. Oh yes. Oh yes.
Baba yangu ukawatawala, ukatie nguvu Jehova.
Oh yes. Oh yes.
Madhabahu haya Bwana mikononi mwako.
Oh yes.
Yesu, mafuta ya walinde kwanzia leo, ninaahidi Baba hawatasumbuliwa, maana Adamu utawalinda, mafuta haya wafunike.
Oh yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes.
Kwa Yesu nami nikiomba.
Yes.
Baba yetu wa mbinguni, mafuta haya yataongea na yatasema na yatatenda kwa jina la Yesu Kristo.
Oh yes. Oh yes. Oh yes.
Amen.
Niruhusu tu kidogo. Baba yetu wa mbinguni, mlinda imani, malango haya ni ya kuingiza wazuri, wa vita na mateso hawataingia.
Oh yes. Oh yes. Oh yes.
Tunafunga roho zao katika
Jina la Yesu Kristo.
Haya, hiyo utatumia. Asante, nipe mikono yako. Baba yetu wa mbinguni, malango haya yabarikiwe.
Oh yes.
Mwana wa Adamu, mji huu ubarikiwe.
Oh yes.
Baba Yesu, watoto wa mji huu wabarikiwe.
Yesu.
Mwana wa Adamu, tumesema na tunakuachia, watembelee.
Oh yes.
Watembelee.
Utakapomaliza Babu, tupe ushuhuda.
Yesu.
Babu, wapiganie.
Yesu.
Utakapomaliza Babu, tupe ushuhuda.
Oh yes. Oh yes.
Kwa Yesu naamini nikiomba.
Amen.
Asante. Usijali sana. Shika hii. Umenipata? Duma Yesu awabariki. Nimesema nini iko oh. Sawa, Mungu awabariki. Nidhani nakuja na gari. Sikuwa nakuja na gari.
Sijaona Mungu ameniweka kwa simu. Hiyo ni ya maana sana, juwezi ipata sasa.
Tutaipata, tutapitia.
Jina la Yesu lipewe sifa, haleluya. Jina la Yesu
Lipewe sifa.
Unasema jina la Yesu lipewe sifa. O Baba, jina la nguvu zote. O tunaimba wote, jina la Yesu lipewe sifa. O haleluya, jina la Yesu lipewe sifa. Nasema jina la Yesu lipewe sifa. Baba, jina la nguvu Oh, tunasema wote jina la Yesu lipewe sifa.
zote.
Haleluya, jina la Yesu lipewe sifa. Hilo jina, jina la Yesu lipewe sifa. Baba, jina la nguvu Oh, tunaimba tena jina la Yesu
zote. lipewe sifa.
Oh, lipewe sifa, jina la Yesu lipewe sifa. Nasema jina la Yesu lipewe sifa. Baba, jina la nguvu Zote tunaimba wote we, jina la Yesu lipewe sifa.
zote.
Nasema jina la Yesu sifa.
lipewe
Nasema jina la Yesu sifa.
lipewe
Haleluya, jina la nguvu Baba yetu wa mbinguni, tunakuheshimu Redeemer El Shaddai.
zote. Oh, yes.
Tunakuinua kwa sababu Bwana ya nguvu na uwezo wako.
Oh, yes.
Tazama wewe ni baba yetu ambao umebakia kukutegemea.
Oh, yes.
Tazama Mungu umetupenda, tumeingia mahali dada alipo.
Oh, yes.
Baba Yesu, wabariki mji huu.
Oh, yes.
Wazingire mwana wa Adamu.
Oh, yes.
Waondolee Bwana kila magonjwa.
Yes.
Waondolee Bwana kila udhaifu.
Ondoa.
Wajenge kwa msingi wa imani.
Oh, yes.
Baba, ninawaombea baraka.
Ndio.
Nikisema kikombe hiki ninapea dada Mwisraeli akatumia mwana wa Adamu, kimtie nguvu Yesu, kimsaidia Masia, kimpa afya na amani, muondolee magonjwa, muondolee magonjwa, muondolee magonjwa.
Yes. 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 Ondoa. Ondoa.
Baba, ukimtendea Baba nitakushukuru.
Ndio. Ndio.
Watoto wabarikiwe, njia zao zifunguliwe, walio mbali warejee, walio mbali warejee, waliotoleka warejee.
Yes. Yes. Ndio. Ndio. Ndio.
Baba Yesu mbariki, kazi ya mikono yao ibarikiwe, wafungulie njia, boma hili libarikiwe, mji utakaswe.
Jehova. Yesu. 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 Yesu.
Kwako Yesu naamini nikiomba, amen. Asante. Ningependa tu tunapoomba na ukunywa hii maji. Nimesikia Roho Mungu akisema nikupe. Mungu amesema nikupe. Naomba tu simame hapa kidogo, sio? Kuja tu hivi. Hii nyumba ni kubwa. Tukikuja kukesha tutakesha. Baba yetu wa mbinguni, kwa mamlaka na uwezo ulionipa mwana wa Adamu, ninatakasa malango haya kwa mafuta.
Oh, yes.
Baba, ninasema mfalme, waingiao waondokao, Baba Yesu wabarikiwe.
Oh, yes.
Hakuna vita na hakuna silaha za vita na hakuna magonjwa.
Oh, yes.
Baba, amani ipatikane kwa boma hili kwa jina la Yesu Kristo nami nikiomba, amen. Baba yetu, naomba rehema zako zikasimame katika mji huu, mafuta yakanene kutoka na kuingia.
Oh, yes. Oh, yes.
Baba, wachawi hawataweza. Baba, wazingire kwa neema.
Oh, yes.
Kwa Yesu nami nikiomba, amen. Mungu abariki malango haya. Mtatoka kwa hivi, hii ni chumvi isiwaletee baba, sawa?
Toka toto.
Nataka mtaniwekea stika kwa hii mlango, ama mama apendi stika?
Baba yangu wa mbinguni, malango haya yabakie ya baraka.
Yesu.
Baba, wajenge kwa msingi ulio mwema, umaskini na vita vishindwe.
Yesu. Shindwe.
Baba Yesu, wabadilishie maisha, watoto wainuliwe.
Ndio. Ndio.
Baba mfalme, boma iliwe na amani.
Ndio.
Baba, ondoa kila udhaifu, ondoa kila umaskini.
Jehova. Jehova.
Ninaitakasa kwa njia ya Roho Mtakatifu katika jina la Yesu Kristo.
Yesu. Yesu. Jina la Yesu Kristo.
Baba yetu, mtembelee mama Mwisraeli, familia yao iwe na amani.
Ndio. Ndio.
Kwa Yesu Kristo nami nikiomba. Amen.
Amen.
Asante. Mungu awabariki. Umemaliza, jipe mkono wako tu. Mtoto, yako hiyo.
Uchamaliza.
Utamaliza?
Ungekunywa yote.
Nipe mkono wangu. Baba yetu wa mbinguni, malango haya nyumba ibarikiwe na watoto wa nyumba hii Bwana wainuliwe. Yesu walinde, wape uzingiro, magonjwa na vita vishindwe, ndoto mbaya ishindwe, umaskini ushindwe, wape mwangaza kwa jina la Yesu Kristo nami nikiomba. Amen.
Amen. Tunaenda hapa.
Hey, Jesus. Maombi umewachanganya wote. Unajua nimeona hii mpaka nimetamani kujua.
Maji kwa
Wacha tujue.
Ndio timani.
Sasa kwa sasa yes. Ibrahim, tumetoka huko. Hey.
Ni huko ng'ambo huko.
Nyinyi mnachoka kweli? Tuko Kisii.
Wezi, hapa ni karibu.
Tuko Kisii. Huku Kisii Mungu amewapenda.
Kuna matoke.
Climate iko sawa. Chakula ni mingi. Yaani sijui nisemaje, Kisii kumebarikiwa. Ona climate. Mvua iko. Oh, Kisii kuko sawa. Mboga ziko mpaka kwa barabara kama hizi. Hizi ni mboga. Hakuna mtu anachuna. Kisii kuko sawa. Kwa hivyo hii ni safari ya imani ambayo Mungu alituanzishia na hatutachoka. Tutaenda kila kaunti tukitembea, tukitembea, tukifanya huduma. Sasa kama ali pamoja tukifanya nini? Nimeona watu wanaponywa, tunaenda nyumba na nyumba na nyumba tukizitakasa. Kama hujatakasiwa nyumba yako, ole wako. Umejenga nyumba na hujaitakasa. Na kukujia, ukiniita na kukujia, na wachungaji tukutakasie nyumba yako uishi na amani, tukuondolee kila udhaifu na Mungu atakubariki. Kwa hivyo tukutane EGTM TV, endelea kutazama EGTM TV, tunakuletea vipindi vyetu kila wakati. YouTube unabariki.
Ni mlima.
Na tena imetengenezwa na Mungu natural.
Hii ni mlima.
Si tupande bwana. Tupande. Acha nisalimie huyo mama. Mami. Bwana asifiwe. Naweza kuongelesha? Sasa ndio
Changamoto za kuongelesha watu.
unaona changamoto zenye tunapitia tunapofanya evangelism.
Changamoto katika huduma.
Sisi tunakubaliwa kwa kila mtu. Wamefunga. Kwa hivyo hatuna vile tunaweza ingia, lakini lazima tuombe kwa hii boma. Kwa hivyo hii ni stika ya nabii. Kwa hivyo tunatafuta njia ya kuingia kwa hii boma. Kuja, kuja, kuja.
Hakuna kayaba.
Rabi.
Hapana, hakuna kayaba.
Jaribu tuone. Sasa si watoto watakuja kurekebisha.
Hapa ni nini?
Onye wewe tu mwenyewe. Au tutatokea hapa tena.
Kama ni shimo mimi napaki nje. Neema hiyo itoshe.
Ni shimo hutaweza.
Neema hiyo itoshe.
Hapa
Nataka tools. Uko na tools?
Elvis wewe ingia.
Elvis abebe tools.
hata mwenye boma na ako hapa. Nashukuru Mungu. Na ni ndugu ambaye naona wameweka hata kwa jikoni stika zetu, wameweka kwa mlango. Hii ni imani kubwa ambayo Mungu awatetee.
Kwa hivyo ndugu, utakuja usimame hapa, nipe mafuta. Tunamwombea kwa sababu watoto hawako na wameenda na kifunguo, na yeye mwenyewe ametoka mbali. Kwa hivyo Baba yetu, katika jina la Yesu, katika malango haya barikiwe, ukawabariki mfalme watoto waondokapo na waingiapo.
Ndio Yesu.
Haya mafuta yakamfungulie njia za kazi ya mikono yake.
Oh yes. Oh yes.
Baba Yesu, kamsaidie katika jina la Yesu, naamini hata nikiomba, amen.
Oh yes.
Mafuta haya yawe baraka, neema hii kubwa ya Yesu Kristo ikatawale katika jina la Yesu Kristo.
Jina la Yesu Kristo.
Nisaidie, kunako kitu naweza simama, nataka kuwekea chumvi huku huku ndio. Hey, hakuna.
Oh, sasa imefunguka hapo. Imefunguka.
Mlango.
Dirisha imefunguka.
Nataka mlango.
Mlango. Hapo tarushia kwenye ventilation.
Nilikuwa nataka hivi. Lakini sawa, katika jina la Yesu Kristo. Lakini utaniwekea hapo.
Sawa.
Asante. Na Mungu wetu awabariki na awafungulie njia za ajabu katika mikono zako, katika familia hii zikapate kuinuliwa. Njia zako zifunguliwe katika jina la Yesu Kristo. Amen.
Amen.
Na mabaya yote hayatakuwepo. Yesu awabariki. Asante. Oh, hata kumbe tumeingilia. Sawa, asante. Wa.
Huku ni Kisii.
Yaani huko ni ndani.
Huku ni Kisii.
Wa.
Ni Kisii.
Hizi ndio changamoto tunapitia.
Nabii wa mvua, mawingu yamebadilika.
Wewe huku ni kwenyu tena unaanguka.
Nabii wa mvua, mawingu.
Tunarudia hapa.
Eh.
Usiache kwanza.
Walipanga Basi wewe ukipaki ukifunga mlango yako, sisi tunaenda.
Asante.
Mlango nafunga.
Walipitia pale wakuja Hamisi.
Wakakuja misi
Jao wanateremka pale.
Seremi, Seremi wakasema ai, wakapika simu.
Tumefika.
Haya, Haruna ingia.
Nasema asante. Nasema asante. Unasema asante ewe Mungu wangu. Nasema asante. Baba, nasema asante. Nasema asante ewe Mungu wangu. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, ewe Mungu wangu. Nasema asante. Nasema alikuwa anataka alikwambia usithubutu, nitakuletea shida. Sababu wakati ambapo ningetamani kuomba ningekuwa nimeomba nimeomba, lakini kwa sababu na watoto nilikuwa haja, lakini anataka. So hiyo ni roho ambayo spirit ya mtu anaweza kuvuta nje kuingiza kutokaribia na Mungu. Hasa sana kwa maana yako, ningependa tukaamini kwa jambo lipi hasa sasa kwa hii Bwana.
Kitu sana
Kisha
kwa watoto kitu cha kwanza. Mimi mwenyewe nilimsikia sana.
Mwingine
Ni mtoto.
Lakini mtu mwingine asikudanganye.
Mm.
Tunakuombea na wewe simama nionyesha Mungu anakuinua sawa.
Mm. Mm.
Asante.
Bishop. Nataka kuomba
Hiyo ni kuombea. Iko sawa. Baba yetu, nakuheshimu na kuinua na kutukuza Simba wa Yuda kwa sababu yako na nguvu zako ambazo umewezesha kwa watoto wako.
Yes. Oh yes.
Babangu, nasimama na haya mafuta, nasimama na hii chumvi, utakaso ulio bora katika jina la Yesu Kristo.
Oh yes. Oh yes. Jina la Yesu Kristo.
Madam, sikuja nikutume huko nje. Ako wapi?
Yes.
Kuja simame hapo. Unajua nimeomba na hiki kitu inanizuia maombi kwa nini? Nione.
Hii kuna wakati nilikuwa na ng'ombe, wakati ilizaa ndani, ikaanza kugonjeka juu matiti. Tena jirani yangu akaniambia itaweza saidia.
Nimekuuliza sasa. Si ndio?
Mm.
Unajua naomba ni inanizuia maombi. Sasa si nimekuuliza ukiwa hapo. Lakini anasema aliambiwa na jirani inasaidia sijui aje. Kwani nini wewe? Hii ni nini kwa juu?
Ng'ombe
Ni ya ng'ombe.
wanaweka makaa
Ndio.
Inawaka moshi,
alafu
So inamaanisha nini?
alafu unainyunyizia tu kwa
wanapulizia ng'ombe isikohoe.
Hapana. So iko tu sawa. Kwa nini naomba na inanizuia kwa maombi?
sijui baba.
So,
Hata hizo ng'ombe zako zilikuwa chafu.
pana weka chumvi kwa maji. Weka chumvi kwa maji. Ng'ombe zikunywe. Uko na chumvi ngapi? Nipatie chumvi. Uko na chumvi?
Sina ng'ombe,
Silisha.
Mbaki mama.
Zilisha.
ziligonjeka mpaka zikaisha.
Na ungefanya hivyo. Unaona hii sasa huwezi jua. Uzi unawekea tu chumvi kwa maji, unaisha. Lakini si unaona umejaribu na zikaisha. So kama una kitu kama hii mbona zikaisha? Na ni kitu fani. Unajua nimeguza na shindwa kwa nini?
Na inauza pesa mingi,
Ni nini hii?
wanauza sokoni.
Hii kitu inauzwa pesa ngapi?
Mm.
Hiyo ni 1,000.
Hii kitu ni 1000. Sasa wewe umeenda kuleta na 1000, mimi nimetoa na 1000.
Nilipewa baba, sikwenda kununua mimi.
Haya, songeni huko basi. Songa kabisa, hiyo ni ng'ombe yako. Mimi nitakusaidia leo, umesikia?
Mm.
Baba yetu wa mbinguni, mbona Mungu asiseme hii? Ukitaka kujua kweli kuja huku kuna vitu tatu. Mbona Mungu asiseme hii ni mbaya? Hii si mbaya. Mbona Mungu asiseme hiyo ni mbaya?
Mm.
Hiyo sio mbaya. Mbona nimeomba ndio ananishuhudia hiyo? Sawa.
Mm.
Umenipata? Hii simamia hapo. Kwa jina la Yesu Kristo, mfalme wa wafalme, Mungu mwenye neema zote, Baba uwezeshe watoto wako kusimama. Mwana wa Adamu kasimame na watoto wako. Yesu wabariki na watende mema. Mwana wa Adamu kainue katika imani.
Yes.
Baba Yesu kawabariki. Na mimi nikuulize, tangu anza kuwa hapa, kuna jambo mtu alikwambia kuhusu mambo ya kinga na wewe hujui? Na
Mara moja aliniambia
akakwambia weke kwa mlango.
"Ah,
Akakwambia weke wapi?
wakati niligonjeka sana aliniambia kwa ng'ombe.
Alafu kaambiwaje?
Sikuenda pasta,
Hiyo roho inakufuata, usijaribu kuingia ndani mwa imani zako. Kwa sababu once unaambiwa Mungu anakuhesabia hapo. Maana unakuanga ndani mwako ushapokea. Unajua mtu aliyevuta bangi mkiwa na yeye na harufu ikakukujia unaambiwa ulivuta nini?
nilipita kwa
Mpaka waende wapima katika imani. Malango haya yabarikiwe, yatakasike katika jina la Yesu Kristo.
Jina la Yesu Kristo.
Umenipata?
Yes.
Sasa mimi ndio nakusaidia. Nipe mikono yako. Dada, nataka kuombea kuja fanya mikono yako. Kuja kuombea. Mwingine
Hao wengine wako wapi?
Ontere. Nyang'anyi.
naleta mikono. Sawa, subirini tu bado. Nakuja hapa dada. Nataka njia zako zifunguke. Ufuge ng'ombe hapa.
Amen.
Umenipata?
Amen.
Ufuge. Alafu nataka utafute ng'ombe na nitakuachia chumvi. Utachukua chumvi kesho, chumvi mbili. Na wakati utapata ng'ombe, hiyo ndio utaipea kwanza na utaiona shida tena.
Amen.
Mikono yako nataka kuiombea leo muwe na amani. Si mnataka kuwa wakubwa na mnataka kuinuliwa? Eh? Kwa jina la Yesu Kristo tufunge macho yetu. Visirani vyote mfalme ambavyo vinafuatana katika maisha kutoelewana. Baba Yesu Kristo mfalme, nami natakasa watoto hawa katika jina la Yesu Kristo.
Jina la Yesu Kristo.
Baba, malango haya yatabarikiwa kwa damu ya Yesu Kristo.
Oh yes.
Malango haya yatainuliwa kwa jina la Yesu Kristo.
Ndio.
Oh yes.
Baba, utendaye utende haki katika jina la Yesu, nami nikiomba.
Oh yes. Amen.
Enda uchukue mtoto. Anashughulika hiyo. Sugua kabisa. Sugua kabisa kwa jina la Yesu. Baba, fungua njia, fungua njia zako. Baba Yesu, mfungulie mapito ya biashara kwa damu ya Yesu.
Jina la Yesu.
Muokoe Bwana, mtakase ukampe kibali.
Kwa jina la Yesu.
Mwana wa damu, na kushukuru kwa sababu natenda haki.
Kwa jina la Yesu.
Mtakase kwa jina la Yesu Kristo. Mwana wa Daudi, roho za giza, roho zote ambazo zinasimama kinyume, roho zote ambazo zinasimama kinyume.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Baba Yesu, mwana wa Daudi, mwana wa damu, tunakataa kwa jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu. Tunakataa.
Kiswa, kiswa. Uamini kuanzia leo. Mtu yote akikupa mawe kama hii na kwambia hii mawe enda nayo, enda nayo ufanyie hivi kwa boma, ujue unachukua hiyo roho. Nakwambia kweli, kwa sababu kama ng'ombe zilikuwa na ukazifanyia na zikaisha, so imani na ukiangalia kweli, hata nikuulize swali, si ndio? Eh? Uone mtu anakuja usiku anakufanyia hii kitu. Baba yetu inuliwe mfalme, utukuzwe na upewe sifa.
Oh yes. Oh yes.
Baba, fungua nyumba hii malango zao.
Oh yes.
Baba, magonjwa yatakuwepo.
Amen.
Baba, mateso yatakuwepo.
Oh yes.
Baba, wasaidie watoto hawa, wape nguvu na uwezo Masia, wakubalike katika anga.
Oh Redeemer. Oh yes. Oh yes.
Baba, mtoto anayeteta ukubalie katika anga.
Oh yes. Oh yes.
Baba Yesu, baba yake akubalie katika anga.
Oh yes. Oh yes.
Visirani vyote uondoe, mabishano na chuki ondoa, vita katika iboma ondoa.
Ra. Ra. Ra.
Baba, vita na machukizo ya watoto wasiosimama kumwelewa mzazi.
Ra.
Oh yes.
Baba Yesu, nakataa.
Kwa jina la Yesu.
Baba, hiyo ni laana na ni visirani. Kwa damu ya Yesu vipate kushinda.
Shina.
Shindwe.
Baba, na kuhesabia haki kwa malango haya.
Oh yes.
Malaika wangu akawalinde, malaika wangu akawalinde, malaika wangu akawatangulie, malaika wangu akawainue katika jina la Yesu, naamini atakuomba.
Ndio. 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 Oh yes. Amen.
Shika hii. Enda bedroom unipigie huku juu, kwa room yao unipigie huku juu, nimekuja na spray. Sawa. Enda na pasta. Enda mnifanyie hiyo huduma.
Twende kwa hiyo boma. Hiyo boma ingine.
Huku nje kuna mvua.
Ni kidogo kidogo. Ni kidogo tu.
Bali ni nyingi.
Nisalimie kwa jina la Yesu.
Amen.
Asimama tuombe na wewe basi. Mungu akupe kibali kwa jina la Yesu.
Amen.
Aki Mungu akupe kibali na kusaidie.
Amen. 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 Amen.
Baba wetu Alfa and Omega,
Yesu,
Oh yes.
mlinda imani, mpenda watoto.
Yesu,
Oh yes.
Baba, linda msichana Mwisraeli.
linda Yesu,
Oh yes.
Baba, ukampe uponyaji wa ajabu.
mpe Yesu,
Oh yes.
Maana wa damu ni kuabudu, ni
Yesu,
Oh yes.
kutukuze na ni kuheshimu.
Yesu,
Oh yes.
Baba, mpe amani ya uponyaji.
mpe amani,
Oh yes.
Baba, awe na amani kama wengine,
tende Jehova,
Oh yes.
afurahie kama wengine,
ndio Jehova,
Oh yes.
atembee kama wengine,
ndio Yesu,
Oh yes.
aongee kama wengine.
ndio Yesu,
Oh yes.
Fungua kinywa chake Baba.
fungua Yesu,
Oh yes.
Nimesimama kwa nyumba hii
Jehova,
Oh yes.
Baba, huyu mtoto Mwisraeli
yes,
Oh yes.
amuke kwa jina la Yesu
ndio,
Oh yes.
na Neema
Ndio.
Oh yes.
napate uponyaji.
Ndio.
Oh yes.
Baba yangu asante, maana
Asante.
Asante.
Oh
utakamilisha yote.
Ndio.
yes.
Kwa jina la Yesu naamini nikiomba, amen.
Amen.
Hey,
Amen. Amen.
huyu ni pastor.
Amen.
Huyu ni pastor. Good. Huyu ni pastor.
Amen. Amen.
Huyu ni pastor.
Amen.
Sema pastor.
Amen.
Sema pastor. Pastor. Huyu ni nabii. Nabii. Sema nabii. Nabii. Na huyo ni mama. Ako wapi? Ako wapi? Ako wapi mama? Asimama kwa jina la Yesu. Simama kwa jina la Yesu.
Amen.
Tulia kwa jina la Yesu.
Amen.
Tulia kwa jina la Yesu. Nataka kuomba nawe kama umesimama. Nataka kuomba nawe kama umesimama. Nisaidie hiyo. Mniruhusu tu nishukuru Bwana. Amen. Pata nguvu. Msichana, pata nguvu kwa jina la Yesu. Angalia mimi. Angalia mimi. Angalia mimi. Angalia tena. Huyu ni pastor. Sema pastor. Pastor. Huyu pia ni pastor. Pastor. Unaitwa nani? Nani? Aha. Haya, kwa jina la Yesu Kristo. Unaitwa nani? Aniangalie mimi. Aniangalie tena. Unajua ni mrembo na umepona.
Amen. Amen.
Haya, ambia Mungu asante.
Asante.
Eh?
Asante.
Jina la Yesu lipewe sifa, haleluya. Jina la Yesu lipewe sifa, nasema jina la Yesu lipewe sifa, Baba, jina la nguvu zote. Jina la Yesu lipewe sifa, haleluya. Jina la Yesu lipewe sifa, Baba, jina la Yesu lipewe sifa, nasema jina
Jina la nguvu zote.
Nataka kuomba nawe leo ukiwa umesimama kwa jina la Yesu Kristo, na upokee neema na nguvu za Bwana zikakuzingire kwa moto.
Yesu, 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 yeah.
Yesu akupe kibali. Nifungulie hii, nifungulie hii. Baba yangu wa mbinguni, na kuheshimu Adonai na kuheshimu El Shaddai.
Yes.
Baba, nyumba hii barikiwe, watoto wa nyumba hii wabarikiwe,
Oh yes.
Yesu,
Oh yes.
amani kalie nyumba hii.
Yesu,
Oh yes.
Baba Yesu, ninaacha baraka,
Jehova,
Oh yes.
mafuta yasiende bure,
ndio.
Oh yes.
katika jina la Yesu Kristo nami nikiomba.
Amen. Asante Mtakatifu. Asante.
Baba, mlinda imani na mbingu, takasa nyumba hii.
Yes.
Baba yangu, kawabarikiwe ni Mungu.
Takasa Yesu. Jehova, ndio, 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 ndio.
Baba, nyumba hii inuliwe. Baba, watoto wabarikiwe, njia zao zifunguliwe. Baba Yesu, utaondoa. Baba yangu, ukaleta amani.
Yes, yes, ndio.
Baba, mbele za msichana akapate nguvu. Kwa Yesu naamini kiomba, amen.
Amen.
Hey. Ai. Ai. Amejaribu. Sasa mtu anajiulizanga na angekuwa ni mimi. Haya, simama basi. Simama, nataka uniimbie. Unajua kuimba? Utaimba? Unajua kuimba? Haya, kwa jina la Yesu, simama uniimbie. Simama uniimbie. Unajua kuimba? Angalia huyu, angalia juu. Angalia juu. Angalia juu. Utakuja kanisani uniimbie kesho. Utakuja kanisani uniimbie kesho, sawa? Angalia pastor. Pastor ako wapi? Ako wapi? Enda umsalimie. Unajua kumsalimia pastor? Pastor ako wapi? Angalia juu. Angalia juu. Pastor ako wapi? Hakuna?
Hakuna? Haya, simama tena mara ya mwisho. Haya, simama tena. Mama ako wapi? Ako huko. Ako huko. Huyu nani? Nabii. Na huyu? Pastor. Na huyu? Pastor. Eh? Umekunywa maji? Si nikupe maji ukunywe? Ngoja, simama vizuri. Nataka kukunywa maji kwa jina la Yesu. Nataka kukunywa maji kwa damu ya Yesu. Nataka kukunywa maji. Ah, shika. Shika, mimi sikushiki. Ah, keti chini kunywa maji. Angalia mimi. Ah, shika. Sikushiki. Shika. Ah, shika kwa jina la Yesu. Shika. Shika kwa jina la Yesu. Shika kwa jina la Yesu. Utashika. Akunywa. Nataka kupata nguvu kwa damu ya Yesu. Kwa smart. Nani alikushuka? Mama. Kwa smart. Nataka kupone uwe ushuhuda kwenu na watoto wenu, na uende shule na utembee kama wengine, niwe mzima katika jina la Yesu Kristo. Kesho wakubeba kuleta chachu, ukitembea ukuje kanisa yetu. Itumbe mahali tunaenda Itumbe, unajua?
Hapo kuna kakiwanja.
Ni mtu
Kutoka kwa ghorofa miguu ikakatika, so ako kwa wheelchair. Lakini walitufukuzanga maombi eta kitu
wakombea ndio.
eh,
Yep.
hata nimesahau
Na mahema ziko hapa, kwani kuna matanga?
kidogo tu. Au
Ya itakaa hapo hiyo. Hapa ni hivi ndio. Habari zenu?
karibu.
Huyo mzee wa pombe. Nani kwa barabara?
Panga.
Kulinda imani ya watu. Nashukuru kuja kwetu upande huu usiku.
Asante.
Kwa hivyo ingawa tutajitia moyo kwa lolote lile, na tumeshukuru tukasema mpaka tu tufike. Karibu sana. Pitia huko.
Karibu madam.
Pitia huko.
Jina, heri ni jina, heri ni jina la Yesu.
Haleluya. Oh, Yesu anaweza Baba, Yesu anaweza.
Haleluya.
Heri ni jina la Yesu. Heri ni jina, heri ni jina, heri ni jina la Yesu. Asante. Kwa hiyo ningependa kwamba nashukuru kwanza kusema Baba asante kutukaribisha.
Karibu sana.
Mama anasema asante kutupa nafasi ya kuja mahali hapa. Jina la Yesu liinuliwe.
Amen.
Kwa hivyo tunashukuru Bwana kwa sababu yeye hutenda mema kila wakati. Na jambo ambalo lipo tu ni kusema kwamba tujitie moyo.
Amen.
Kwa sababu ya kujitia moyo, Biblia inasema ukikaribishwa, ukibariki, pabarikiwe.
Amen.
Amen.
Na jinsi ambavyo anasema mnaweza kuwa mnatuelewa, lakini kwa sababu ya nafasi hii iliyo kubwa, tuite mwana wa Adamu asimame katika ukomboti na asimame katika neema. Amen.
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 Kwa hivyo tunatarajia kwamba Mungu akainue familia ya mji huu, Mungu ainue uzao wa familia yako, na Mungu akupee amani na akusaidie.
Yes.
Amen.
Lakini ile ambayo ningependa tu niombee kila wakati, kuamini sana. Sielewi katika jina la Yesu Kristo, utajiaminia, utajiaminia sana. Kwa sababu nikiomba, nikitamani kuomba, Baba Yesu ananishuhudia unashika kichwa alafu na machozi. That's why nimeangalia haraka nikashindwa, kwani machozi inatoka wapi na kichwa inakuaje mpaka unalia? Ndio nimeangalia nakuta hujalia na una machozi, lakini ni kama yanaanguka ndani mwako. Jambo hilo limekutia wasiwasi. Then unieleze kuhusu apart from shamba hili, Baba Yesu ananishuhudia kwamba pia uko katika hali ya mlima, unanionyesha shamba la pili, unasema kwamba miaka ya nyuma lilikuletea shida kubwa, lilikusumbua sana. So unanionyesha, unasema chanzo cha shida zangu yalianzia kwa lile shamba. Kwa hivyo mtu wa Mungu, mtatufungua, mtuweke huru, alafu tutaombea mama kuhusu magonjwa ya tumbo ambayo Baba Yesu ananishuhudia kwamba inamletea shida. Alafu na nyewe wenyewe mjifungue katika hali ambayo ya vifungo vilivyowafunga, sababu boma hili linafaa kuwa liliendelea, lakini kwa sababu ya vifungo vya anga mnaishi vile ilivyo, lakini watoto mliowazaa watajenga kwa imani. Amen.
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 Na itakuwa bora kuliko vile ilivyo. Jehova atukuzwe.
Amen.
Kwa hivyo usiku wa leo nimekuja hapa usiku, nataka kukataa roho zote ambazo ni misukumo zilizowafunga tangu wakati wa mambo za shamba mpaka moyo wako ukajikwazia, unajishika kichwa ukilia machozi, kwa maana unakumbuka mahali ambapo mali yako mahali iliharibikia.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Unasema Mungu wa Israeli akurudie na akupe nafasi nyingine kupitia mikono zako na watoto wako, ili tuone mema ya Yesu. Haleluya.
Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo naamini Yesu ni mwaminifu, nitatakasa nyumba hii na nitaomba kibali kikubwa ili Yesu apate kusimama. Amen.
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 Kwa hivyo tuamini mbele za Bwana. Baba yetu wa mbinguni, nakuomba mwana wa Adamu na kusihi Redeemer El Shaddai,
Ndio Yesu.
Yesu.
Mungu mtakatifu, mtawala wa haki, mwana wa Daudi, nakataa kila magonjwa,
Yesu.
Kwa jina la Yesu.
nakataa kila majaribu, nakataa kila vifo,
Kwa jina la Yesu.
Yes.
Kwa jina la Yesu.
mwana wa Adamu ambao vinakuja kusimama kwa
Jehovah.
Oh yes.
ajili ya familia hii, mwana wa Daudi.
Yes.
Oh yes.
Baba, napanguza machozi ya nyumba hii.
Oh yes.
Baba, napanguza uchungu wa kichwa.
Oh yes.
Baba, napanguza machozi ya magonjwa.
Ndio.
Oh yes.
Baba Yesu, utawatakaza.
Oh yes.
Takasa.
Naombea watoto wake wabarikiwe.
Oh yes.
Ndio Yesu.
Nafungua maisha yao yabarikiwe.
Oh yes.
Ndio Yesu.
Waondolee vita Baba Yesu.
Ondoa.
Ndoa.
Waondolee kesi mwana wa Adamu.
Ondoa.
Ndoa.
Waondolee kesi Baba.
Ondoa.
Ndoa.
Waondolee vita vya shetani.
Ondoa.
Ndoa.
Baba yangu, mafuta ya nene.
Oh yes.
Baba yangu, mafuta ya nene.
Yes.
Baba, kile naenda kutenda, Baba yangu utanitendea.
Oh yes. Oh yes. Oh yes.
Ondoa kisirani.
Ondoa.
Ndoa.
Ondoa vita vya shetani.
Ondoa.
Ndoa.
Kwa jina la Yesu nami nikiomba.
Amen.
Amen.
Asante.
Asante.
Nisaidie mafuta. Nataka kuomba kwa jina la Yesu. Asante. Mungu awape kibali na wasaidie, nisaidie na hii. Haya, Tito. Mungu akupe kibali, si ndio? Asante. Mama, ni nini mbaya tumbo?
Manyete.
Haya.
Enda
Tunaomba kwa jina la Yesu, utamsaidia kwa damu ya Yesu. Huu mlango ubarikiwe na jina la Bwana Yesu liinuliwe. Huu mlango unaingiza watu, watoto wa nyumba hii wapate mahali popote walipo, wapate kufunguliwa katika
jina la Yesu Kristo.
Asante Yesu.
Baba yetu wa Isaka, Ibrahimu na Jakobo.
Ndio.
Malango haya yabarikiwe, uzao wa malango haya yabarikiwe, baraka zao zirejee.
Ndio. Ndio. Ndio.
Nami natakasa nyumba hii
Yes.
Oh yes.
Baba, mafuta haya nene kwa
Ndio.
Oh yes.
watoto wa nyumba hii,
Ndio.
Oh yes.
mahali popote walipo, yeyote aingiaye mahali hapa,
Ndio. Yesu.
Oh yes.
yeyote aondokaye aone baraka za Yesu.
Yesu.
Kwa Yesu nami nikiomba,
Yesu.
Amen.
Amen. Asante Yesu.
Yakutu mikono yako. Yesu akubariki. Yesu akubariki. Yesu akubariki. Yesu abariki. Yesu akubariki. Baba yetu wa mbinguni, malango haya yabarikiwe.
Oh yes.
Leta ufunuo, leta ushindi.
Lete Yesu.
Magonjwa, vita, laana yote haitasimama.
Kwa jina la Yesu.
Jehova.
Baba Yesu, fungulia watoto wa nyumba hii.
Fungua Yesu.
Bwana Yesu.
Yeyote aingiaye mahali hapa na yeyote aondokaye, Baba, uondolee laana, uondolee kesi, uondolee magonjwa.
Jehova. Jehova. Ondoa. Ondoa. Ondoa.
Watoto wabarikiwe, waondokapo wabarikiwe, waingiapo wabarikiwe.
Yes. Yes. Yes.
Baba, yeyote anaweza saidia, asaidie mama Mwisraeli,
Jehova. Ndio.
Asante.
waondolee watoto wake magonjwa.
Ndio.
Baba, fungua maisha yao.
Fungua.
Baba, fungua maisha yao,
Oh yes.
Fungua Yesu.
fedha za mikono zao
Jehova.
Oh yes.
Baba, washughulikie.
Oh yes.
Ndio Yesu.
Tumeomba kwa kibali, mafuta haya yasiende bure.
Yes. Yes.
Kwa Yesu naamini nikiomba,
Oh yes.
Amen.
Amen.
asante.
Asante Yesu.
Huyu anasema mikono damu yake. Mtoto.
Ninyoosha mkono mwingine.
Mungu akupe kibali. Hao ndio watoto tunategemea kesho.
Amen.
Yesu awabariki, awatende mema na wasaidie.
Amen.
Mimi tutaongea, tunakimbia tunaenda mbali juu siku imeisha.
Tumezunguka sana. Tumebadilisha nguo mara mbili. Tumenyeshewa tu tukienda. Kwa hivyo tukasema mpaka tufike.
Amen.
So naomba tu Mungu awasaidie kesho ukipata nauli mkuje tukae mapema, niwaongeleshe, niwaambie njia vile tutaenda na itakuwa baraka. Si ni vizuri? Asante. Mungu awabariki.
Oh.
Awabariki. Asante kwa hii matunda. Yesu awape amani. Amen. Asante. Okay.
Haya, uliniambia wakati ulikuja kanyage hapa ndio.
Nimekanya. Akiwoye. Sasa kuja nimekumbuka ako.
Alichelewa.
Aki Mungu akupe amani.
Siku ile ulimwona.
Baba yetu nakushukuru ni kwa sababu ya dada Mwisraeli.
Yes.
We ni Mungu, tetea watoto wako.
Oh, yes.
Ukampe kibali cha neema kwa Yesu nami nikiomba.
Oh, yes.
Amen. Nimeshukuru. Si Mungu akubariki.
Amina. Alafu niko na mtoto mchanga.
Kesho unakuja kwanza. Kesho unakuja.
Mlete. Mlete kesho.
Kesho.
Mtoto mchanga kwani?
Sisi tulikuwa tu maji tumeloa.
Anapendeza. Unaona pia wameipandisha. Nyesha jana. Ile ingine ndogo ndio imekuwa.
Hapo si sawa. Unasikia hiyo gari vile inagonga.
Itapotea.
Habari za hiyo. Mko salama? Tumejaribu kufika ingawa tuna watoto.
Ingia tu.
Ndio radhi. Tumezunguka sana.
Yeah. So ninawashukuru kwanza kwa ajili ya neema na kibali. Baba yangu amekuwa mwaminifu, so ametuongoza safari hiyo kwa ndefu, ni kwa ajili ya neema na baraka. So tumefika katika mji huu na isiwe mara ya mwisho, na itakuwa ni baraka kubwa kwa nyinyi kujiunga pamoja nasi kwa ushindi mkubwa. Angalia, tumetembea all the way na ni usiku, tumechoka, mvua imetunyeshea, lakini tumesema kwa sababu ya upendo, acha tufike katika boma hili kwa sababu ya neema na kibali. Yesu awasaidie sana na watie nguvu, na neema ya Yesu ikawabariki, si ndio? Hata yule mwenye alisema utahamia Ogembo kidogo hivi ndio ufike kanisani. So nikidhani utafanya hivyo, utakuwa una attend kanisani kila Jumapili. Hata nyinyi mtakuwa mna attend hapa si mbali, si ndio? Hapa si mbali, mtakuwa mna attend kanisani na itakuwa ni baraka kubwa. Kwa majina naitwa Bishop Brian Obwogi, chini ya mafuta ya Nabii Daktari Kennedy Asheri, yuko na hapa. Huyu ndiye nabii wetu ambaye Mungu anamtumia kwa njia kubwa sana, lakini pia utakapotii na kuelewa kiini, na Mungu wa amani atakubariki. Unapokuwa na imani, nabii yuko mahali hapa. Sasa amefika kwa boma hili. In fact hajafika boma nyingi, lakini amefika kwa boma yenu. So ni ajabu sana. So yani itakuwa tu ni historia hata kwenu. Yeye amefika. Nabii wa Kenya sasa amefika hapa. Imagine kwa nyumba yenu ni ushindi mkubwa. Mungu awabariki sana na akawatende mema, na baraka za Mungu ziwe juu ya maisha yenu. So tuko na mchungaji hapa, acha aseme jina na itakuwa ni vizuri. Na maana baba na huduma itakuwa ni vizuri kwa neema ya Yesu Kristo.
Asante. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nashukuru Mungu kwa ajili ya kufika hapa na kwa ajili ya nabii kukanyaga mahali hapa. Mkiwa na imani mtabarikiwa na mtapona leo tu. Mkuwe tuna imani. Kwa majina ni Pastor Samson kutoka sehemu za Chwele Bungoma, na Mungu awabariki.
Amen.
Asante.
Karibu mtumishi Eunice. Karibu.
Asante. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina yangu naitwa Pastor Eunice. Kwa hivyo nasema ni asante kutukaribisha mahali hapa.
Amen. Mbarikiwe sana. Mmekaribishwa kanisani kwa neema ya Yesu. Mimi nimekuja kuwachukua.
Kama watoto wangu. Sitakuwa ni vizuri, hebu nipige makofi. Si nimejaribu haki. Amen. Mungu awasaidie sana, na Mungu awape kibali, na Mungu awape ushindi, na Mungu awape baraka. Nipe hata watoto nilee, itakuwa ni vizuri. Kwa neema kubwa, mami kuja nikulee. Hata wewe ukiwa kwangu ni mtoto, si ndio? So ni walee, na itakuwa ni vizuri sana. Mimi nawakaribisha kanisani kwa hamna gani. Mungu awabariki sana. Karibu sana nabii wa Mungu.
Asante. Kwa hivyo nimeshukuru sana. Mungu wa Israeli mwema. Kwa hivyo ungependa tukuombe jambo lipi kwa mji huu?
Ugonjwa.
Ugonjwa.
Mama ni mgonjwa.
Na wewe? Na wewe ungependa tuombe jambo lipi?
Familia yangu ifunguke, yaani yanapati.
Vizuri. Na wewe?
Mtoto.
Na vizuri. Na ndugu?
Aje?
Vile tumeuliza.
Unaombewa nini? Ako hapa.
Siku hapa ndo niingie.
Oh. Mungependa kwa ajili ya neema tuombe jambo lipi kwa huu mji? Hiyo tu nilikuwa ni swali.
Huko
Nauliza aje? Mimi kwetu hatuna shida. Mamangu ni mzima, familia yetu ina amani. Niko sawa. Nimekuja kuuliza mnataka tuombe kwa jambo lipi? Simple. Kama hakuna tunarudi tunaenda.
Si jambo la amani.
Sema amani.
Amani, yes please. Tuelewane sawa. Neno la Mungu halitakangi mvurutano na halitaki kudharauliana. Unanipata vizuri? Yeah. Unajua unaweza fanya amani ipatikane kwa hii nyumba. Kwa sababu ile kitu ambayo najua mama hana amani. Hamuoni hiyo kitu kuwa si nzuri. Ambayo inafaa tukutane pamoja, tuaminiane hili jambo na tuulize Mungu atusaidie. Mimi nimekuja kutoka mbali. Nimegharamika zaidi yenye unaweza gharamika ili nikuje tusaidiane. Kuanzia asubuhi nimetembelea nyumba na watu wanapona. Yes, waamini wanapona. Si hata kwamba nimekuja hapa kwa kuwafanya ama Yesu ainuliwe.
Amen.
Yeah, namaliza ibada, narudi Nairobi nina mko na tunakaa na watu na amani. Fungeni mioyo zenu kwa jina la Yesu, maana hili si jambo la kupembeleza. Hii spirit inafaa kukemewa. Kwa sababu ikitoka kwa mami itaingia kwa nani? Ikitoka kwa mami inaenda kwa nani? Tujililie. Tuulize Mungu, hapana, watoto wetu wako. Mama wewe mzima, hii spirit itoke. Kwa maana baada ya kujenga, hiyo ndio ilileta shida. Na mimi najua hiyo ndio sababu. Na si huyo peke yake. Sinawaambia nikiwa hapa. Unaona huyo kijana? Yeah. Naambia tu kweli itamsukuma sana. Naambia tu. Na naambia hapa. So, najua sababu. Kwa hivyo kusema kuja hapa, so mniruhusu, Bwana apewe sifa.
Amen.
Yes, mniruhusu niwaombee na kuja hapa. Mungu wa Israeli ni mwaminifu sana. Anayeweza tenda, tuwafungue wote kwa jina la Yesu Kristo. Amen.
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 Na naenda kuwafungua na moto.
Yes.
Pepo lingine si la kupembelezana, ndio tupate uponyaji. Jehova tukuzwe.
Amen.
Linafaa kukamata na kutupilia mbali. Yesu ainuliwe.
Amen.
Ningependa kuona mama. Ningependa kuona kubwa na mafuta haya. Njoo. Unaona kijana nimesema? Mwambie akue pole. Njoo, kuja. Kuja. Nimekuja hapa kwa sababu yako. Nataka upone. Umesikia? Nimekuja kwa sababu yako. Nataka asongea hapa. Nitakusalimia, ngoja kidogo. Katika jina la Yesu Kristo. So unaona moshi? Kwa nini natoa moshi? Haifai. Na ndio mnasema kwamba haifai. Mlete tena. Haifai moshi hapa. So kwa hivyo hawezi pona kama tutaomba. Na sasa tujiweke imani. Kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Adamu.
Baba, tunasema ni asante Baba Jehova, asante Jehova, asante mwaminifu.
Baba yetu wa mbinguni, mtawala wa haki. Kila nguvu zote za giza mwana wa Adamu tunazikataa kwa damu ya Yesu Kristo.
Asante Jehova, asante Jehova kwa ajili ya Bwana.
Jina la Yesu Kristo
Hazina mamlaka na uwezo.
Bwana Jehova.
Baba yangu nisaidie, niletee yule mama hapa nimwombee, niletee hapa.
Baba ni asante Jehova. Baba ni asante Jehova Jire kwa ajili ya ushindi na mamlaka na uwezo wako.
Hauta wewe ni mama mzuri.
Baba tunasema ni asante Jehova Jire Bwana. Asante Jehova kwa ajili ya uwezo wako na mamlaka Bwana.
Baba yetu kwa jina la Yesu Mungu Israeli, mwana wa Adamu, nasimama Na mama Misraeli.
Jehova Jire Father. Jehova Bwana Yesu.
Tazama Bwana Mungu uponyaye, ninaomba uponyaji ukatendeke juu ya maisha yake mwana wa Daudi.
Tende makubwa.
Baba yangu, kila roho zitasimama katika jina la Yesu Kristo. Utapona. Nishikie hivi. Haifai moshi.
Asante Mfalme, asante
Kila anga yote kwa hii nyumba nakataa.
Yesu Bwana.
Majaribu yote ya watesi mwana wa damu, vitu walivyosimamisha Bwana, bendera mbaya, mama asiishi kwa nyumba na amani.
Nakataa Jehova Yesu mwana wa damu. Tunakataa zote Jehova kwa jina la Yesu.
Tunakataa hizo spirit katika jina la Yesu Kristo.
Asante.
Pona kwa damu ya Yesu Kristo. Pona katika jina la Yesu. Pona kwa damu ya Yesu.
Bwana kwa damu ya Yesu.
Pona kwa damu ya Yesu Kristo.
Bwana kwa jina la Yesu. Bwana kwa jina la Yesu.
Baba yetu wa mbinguni, Mungu mtakatifu, mtawala wa haki.
Oh yes.
Baba yangu, ninafunika watoto wana nguvu na moto.
Oh yes.
Yesu Kristo wakabarikiwe.
Oh yes.
Visirani vikwazo vitakuwepo.
Kwa jina la Yesu.
Baba ni Mungu zaidi wa yote.
Yesu.
Tawala nyumba hii.
Power.
Bwana wa damu, tawala nyumba hii. Ondoa magonjwa, ondoa mapepo, ondoa vita.
Ondoa. Ondoa. Ondoa.
Watawale Yesu.
Yes.
Kwako Bwana nami nikiomba.
Amen.
Nifungulie hii. Tawala, Roho tawala. Tawala, Roho tawala. Tawala, Roho tawala. Moyo wangu upone. Oh, tawala, Yesu tawala. Tawala, Yesu tawala. Tawala, Yesu tawala.
Moyo wangu upone.
Havitafuata watoto wa nyumba hii.
Kwa jina la Yesu.
Havitafuata watoto wa nyumba hii.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu Jehova.
Havitafuata watoto wa nyumba hii. Kuanzia leo nisikie uponyaji.
Kwa jina la Yesu Bwana.
Mwana kwa damu, fungulia watoto wa nyumba hii.
Baba, fungua Yesu.
Wabariki na moto huu.
Bwana ukabariki.
Baba, misukumo yote ya uchawi, misukumo yote ya uganga
Bwana Yesu.
Yes.
Jehova.
tunaiweka mwisho
Katika jina la Yesu.
Bwana.
katika
Jina la Yesu Kristo.
Katika
Jina la Yesu Kristo.
Kijana, kuja, kuja, kuja nikuombee. Kuja nikuombee.
Chukua amani. Amani.
Kuja nikuombee. Mama anashi, kuja nikuombee. Madhabahu.
Madhabahu yake haiwezi kuanguka.
Ukijua chenye tumefanya tunakuokoa, hatuwezi amini. Hizi ni moto yenu hii. This anointing oil. Na Biblia inasema hivyo, si ati nafanya uchawi. Ni Bible inaniruhusu kufanya. Na sifanya hapa peke yake. Mimi naomba hata kwa crusade na moto. Na watu wanafunguliwa. Mtazame EGTM TV uone kama anajificha kuomba na moto. Na nimesema kwambia. Baba Yesu Kristo mfalme, naondoka.
Bwana.
Yesu.
Mwana wa Adamu, naacha mama mikononi mwako.
Yesu.
Yes.
Baba Yesu, utawale watoto wako.
Jehova.
Tawala.
Baba, atakayekuwa na moyo wa imani akaponywe.
Yesu.
Yes.
Yesu Kristo, wewe ni Mungu dhihirishaji.
Yesu.
Niondokapo Yesu nisaidie.
Bwana.
Jehova.
Baba yangu, ukaokoe nyumba hii.
Ndio.
Yes.
Watoto wa nyumba hii wabarikiwe. Kwa
Bwana.
Yesu.
Yesu nami nikiomba.
Amen.
Amen.
Mungu akubariki na uwe na amani. Na uwe na uponyaji.
Amen.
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 Ya huu ni moto tu na ni mafuta tu. Mungu akubariki. Umekunywa maji?
Eh?
Nikupe ingine? Nashukuru Mungu, tuko mbali sana, tuko huku ni usiku na nimemaliza ibada. Kwa hivyo nashukuru kwa safari wenye wameniombea, Mungu awabariki. Tuko mahali ambapo sijui ni Kisii ndani, lakini nashukuru Mungu. Kwa hivyo tumemaliza safari, huduma inakuanga ngumu sana, lakini nashukuru Mungu kwa sababu tunakamilisha kwa amani ya Yesu. Na Mungu awabariki watazamaji wetu na support wetu, wale ambao wanatusupport. Yesu awabariki sana.